Ng'ombe imeenda kuhesabiwa, ng'ombe 311, imebakia ng'ombe 197. Nikaamua nikachukue kwa sababu watoto wangu mimi kwa umri wangu huu nimeoa wanawake 6 na watoto 30, watoto wako 43. Nilijaribu kufuata hiyo kesi, imeshindikana kwa sababu sina nguvu tena, sijabakiwa na chochote. Nimekwenda kwa wapa watoto waingie kwa ndugu zangu, wanawake wamenitoweka, wametoroka kwenda makwao. Ng'ombe sijapata mpaka leo, sijapata moja. Nikashindwa, sina nguvu tena, kwa sababu hela nilikuwa napiga naye kesi ilikuwa ni riba. Nikawa nilikuwa nauza watoto wangu wadogo nauza. Watoto wangu nilikuwa nauza ili nilipe hiyo riba. Sijapata hiyo ng'ombe mpaka leo. Hiyo ng'ombe sijapata mpaka leo, na umri wangu ulivyo na ulemavu wangu unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwa ufupi, napenda leo nionane na rais. Kama sijaonana, naomba nionane naye, kwa sababu najua kwamba ni mtetezi wa wanyonge, na najua kwamba anajua walemavu na watoto yatima anajua. Naomba kabisa, kwa sababu huku hakuna haki. Hii serikali yote mimi niliona tu, kwa sababu mara ukishinda kesi na nilikuwa najua kwamba ilikuwa ni chombo ya haki, lakini sijajua kwamba naambiwa kwamba hiyo ni tamko la rais. Kwa hiyo nilikuwa napenda nimuone rais. Kama sijamuona ni bora tu ninywe sumu, kwa sababu ng'ombe.
Kupata fursa hii ya kuonana na waziri pamoja na wabunge. Ni nafasi pekee sana kwetu sisi wananchi wa Handa. Nafasi hii tumeililia sana. Mimi peke yangu sikudhani kwamba nitasimama nitapata nafasi kama hii ya kwamba shida yetu na mateso yetu yatasikika na Mheshimiwa Rais kuweza kusikia. Tumelia sana, tunalia sana na hatuna msaada wowote. Kwa tunalilia nafasi kama hii, lakini leo tumeona nafasi hii ni nafasi ya pekee sana kwetu. Mimi nimekamatiwa ng'ombe mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2018 katika kijiji cha Handa, kata ya Lahoda, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Nilipokamatiwa mifugo yangu, nilikuja kupata taarifa mida ya jioni, watoto walirudi wakasema maaskari walijitokeza, walikuwa wanapita na gari, wakashuka, wengine wakaja wakatutishia kupiga baruti, wakachukua ng'ombe. Watoto wakajificha, baadaye wakaja nyumbani. Nilipoambiwa hivi mume wangu hayupo, nikaondoka mpaka kwa Mtoro, kituo cha polisi, nikaripoti. Nao tayari wameshapiga simu kwamba tumepata ng'ombe kwenye hifadhi, ng'ombe 80. Walivyotoa ripoti hiyo, mimi nilipofika mkuu wa kituo kawapigia simu, kampigia simu manager, kamwambia basi huyu hapa mama, ongea naye mrudishieni mifugo yake. Lakini mimi nilipofika kwa manager, manager aliniambia kwamba we mama, akanikamata kwanza akaniweka chini ya ulinzi, kaniambia kwamba nakupeleka mahakamani, na utakapofika mahakamani heri ukubali tu ng'ombe wako wataifishwe, kwa sababu hata kama utashinda kwenye mahakama ya wilaya bado tutakata rufaa, na hata ukishinda ng'ombe wako hautapata kabisa, bora uache. Mimi kwanza kwenye kesi hii mimi natumia gari ya serikali, mafuta najaziwa, we unahangaika unaenda kufanya vibarua, unakuja kupanda gari kuendesha kesi, bora uachane naye hata usihangaike. Na kweli alivyokuwa amenitishia, pamoja na hivyo
Samahani kidogo mheshimiwa. Huyo anayezungumza haya maneno ni meneja wa Swagaswaga Alex Choya.
meneja wa Swagaswaga amezungumza kwamba bora uache hiyo kesi, mimi nitakuzungusha sana na hautapata, na hata ukishinda unaweza ukakuta ng'ombe mbili tu. Mimi natumia gari ya serikali, wewe utatumia vibarua na kukopa hela, bado unajihangaisha bure. Na pamoja na hivyo, pamoja na vitisho vyake alivyonitishia, alinipeleka mahakamani na nikalala ndani siku mbili loka kuna mtoto wangu, na bado nikapelekwa mahakamani, nikaendelea na kesi. Pamoja naendelea na ile kesi, kweli hali yangu ilizidi kuwa ngumu kwa sababu sikuwa na chochote ndani na watoto walikuwa wananililia, na bado ni msimu wa kilimo, sina namna yoyote. Na ndugu yangu huyu Abdalla Salimu ni jirani yangu, Yeye mifugo yake ilitangulia kukamatwa na bado mwenendo wa kesi yake bado anazungushwa, hajapata chochote. Na bado wakati akiwa kwenye kesi mifugo yake waliuzwa, mnada ulitangazwa, ng'ombe wakataifishwa wakati kesi iko mahakamani. Basi pamoja na shida yangu hiyo nikasema sasa nitaendeleaje na hiyo kesi? Mbona sina hata namna? Kweli nilishindwa kuendelea na ile kesi, nimeacha mahakamani mpaka leo hiyo kesi ng'ombe wangu 80 hawapo. Naombeni msaada kama nimepata siku ya leo fursa hii. Naombeni mtambue kwamba sisi tunanyanyasika sana. Watu wanaondoka wanachukua mifugo yetu kwenda kuiwezesha familia yao. Sisi tunaingia katika hali duni tena ya maisha. Tunakosa tutaanzia wapi maisha. Tunaomba fursa hii leo itusaidie.
Pole sana.
La pili ni kwamba malalamiko haya ya wafugaji tuliyasikia tarehe 10 mlipofanya, nadhani ilikuwa ni press conference, nadhani mkatoa tamko la chama cha wafugaji, lakini pia tukasikiliza na baadhi ya wafugaji waliokuwemo kwenye hilo tamko maelezo yao, akiwemo huyu mzee Lenina, akiwemo huyu mzee Lenina, na tukasikiliza changamoto mlizo nazo na matatizo mlio nayo. Lakini baadaye mkatoa taarifa kwamba mnakuja hapa ofisini leo asubuhi, na mimi nikasema njoni, na mmefika hapa, mmeeleza kwa kina juu ya changamoto mlizo nazo na zinazowakabili. Sasa kwa kifupi mimi niseme kwamba changamoto hizi mlizoziwasilisha ambazo nimezisikiliza kutoka kwenu vizuri sana, na nimezisikiliza kutoka kwenu vizuri sana. Mwenyekiti wa chama cha wafugaji umeongea kwa kirefu sana, ukaainisha kila aina ya changamoto. Katibu wa wafugaji na yeye amekuja akatoa takwimu ya hali ilivyo kwa sasa hivi, lakini na bado wafugaji mmoja baada ya mwingine alipopewa nafasi na yeye alielezea jinsi ya upande wake ilivyo. Waheshimiwa wabunge na wenyewe walipopata nafasi na wenyewe walifanya hivyo hivyo. Sasa mimi na wizara yangu inalobaki ni kwamba sisi tumeyapokea malalamiko yenu, nyaraka zote ambazo mmekuja nazo zinazoelezea haya malalamiko mnikabidhi sasa hivi. Wizara yangu ifanye uchambuzi wa nyaraka hizo moja baada ya nyingine, na kwamba tuahidi kwamba hizi changamoto ambazo mmeziwasilisha sisi tutazifanyia kazi. Mzee Lenina, nilikusikia ukitoa machozi mengi na ukilalamika sana na ukasema kwamba sasa ulichobakiza ni kwenda kumuona Mheshimiwa Rais. Sema rais ni kiongozi mkuu, kiongozi wetu wote, na unayo haki ya kumuona Mheshimiwa Rais, na hakuna mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kumkatalia mwananchi kukutana na rais wake. Hayupo. Mimi waziri sina mamlaka ya kukataza mwananchi asiende kukutana na rais wake. Mwananchi yoyote ana mamlaka muda wote, anaweza akafuata utaratibu akakutana na rais wake. Lakini niseme kwamba kabisa, kwa maana ya malalamiko haya mlioyawasilisha, sisi vijana wake rais tupo. Tutayatizama, tutaona yamekwama wapi, tutatafuta jawabu. Na majawabu haya yatajulishwa kwenu pia. Majibu ya serikali yatajulishwa kwenu pia kupitia hicho hicho chama chenu cha wafugaji. Kwa hiyo katika wakati huu kama majibu yalikuwa yakiulizwa hayatolewi, awamu hii tunayachukua matatizo haya na tunawaahidi kwamba majawabu yatatolewa, na kupitia chama chenu cha wafugaji pamoja na wabunge wenu tutawasilisha majibu ya serikali juu ya mambo haya, ya kila mtu kwa jina lake, kila mtu kwa jina lake, ili kwamba waheshimiwa wabunge wajue matatizo ya wananchi wao walio nayo kwenye jimbo lao yameshughulikiwa kwa kiwango gani na serikali na yako hatua gani. Kwa hiyo kila mtu haya tutayaleta majibu ya serikali kwenu. Na hapo sasa kila mtu ataweza kuelewa kwamba tatizo langu mimi liko hivi, liko hivi, liko hivi. Na sasa hivi ndio maana nimemuita mwanasheria wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kwamba baada tu ya nyinyi hapa kuondoka, sisi tunaanza uchambuzi wa hizo nyaraka kujua lipi linahusu nani, nani anahusika wapi, na hiki limefikia hatua gani, na kwa nini halijafika mwisho. Kwa hiyo kila eneo tutafanya uchambuzi na kupata majibu. Na pale ambapo inalazimika kushirikiana na wenzetu kama haya mambo ya mahakama, manake kuna Wizara ya Katiba na Sheria, Inahitaji kuwa kuhusishwa, lakini kama kuna watu wa hifadhi, maana yake kuna engagement ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini yote hii ni serikali. Na mimi hapa kwa niaba yao wote nimeyapokea kama serikali na kuahidi kwamba tutayafanyia kazi. Na ukweli kabisa niendelee kusema kwamba serikali hii ya awamu ya tano inajali sana wananchi wake. Kabisa kabisa, nyinyi mtakuwa mashahidi ya kwamba katika miaka nenda rudi, issue hii ya kukamata wafugaji ilikuwa ni kukamata tu bila hata kujali kwamba hao wafugaji pengine yawezekana wana matatizo ya msingi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akaamua kuunda ile timu ya mawaziri wanane ili wazunguke nchi nzima na kuona shida ni nini. Kwa nini kuna ugomvi usioisha baina ya mfugaji na mkulima? Kwa nini kuna ugomvi usioisha baina ya mfugaji na wahifadhi? Ndio maana tukaruka nchi nzima, na mimi nikiwemo kwenye timu ile, kuzunguka na kubaini hizi changamoto. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais hakushindwa kuamua, akatoa maamuzi, tena maamuzi makubwa katika hili eneo, katika suluhisho hilo hilo la kuhakikisha kwamba wakulima wanaishi vizuri kwenye nchi yao, wafugaji wanaishi vizuri kwenye nchi yao, lakini hifadhi pia na zenyewe ziendelee kuhifadhiwa kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu, mustakabali wa uchumi wa nchi yetu, lakini mustakabali pia wa ekolojia ya nchi yetu, kwa mustakabali wa mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni vitu muhimu katika taifa. Sasa tunavibeba vipi vyote kwa pamoja, lakini vyote na kila eneo liwe salama? Rais wetu ameshaonyesha njia kubwa. Maamuzi yale aliyoyatoa ya vijiji 920 ambao viko ndani ya hifadhi, kusema viendelee kukaa ndani ya hifadhi na wananchi waendelee kufuga mifugo yao humo, na wananchi waendelee kufanya makazi humo, wananchi waendelee kulima kwenye maeneo hayo, ni maamuzi mazito hatukuwahi kuyashuhudia katika history ya nchi yetu. Lakini na kuagiza baadhi ya misitu 10 kumegwa, misitu 7 kwanza, hifadhi za misitu, hifadhi za mapori tengefu 7 kufutwa na kuamua mapori 12, mapori tengefu 12 kufutwa na kugawiwa wafugaji na wakulima waweze kukaa kwenye maeneo hayo. Lakini kama hiyo haitoshi, pia hifadhi za misitu 7 na zenyewe zikafutwa na kugawiwa wananchi waweze kuzitumia kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini bado hifadhi za misitu 14 zikaagizwa kumegwa, na kwa taarifa nilionayo hapa sasa hivi zimeongezeka misitu inayomegwa kwa ajili ya kuwagawiwa wananchi waweze kufanya shughuli za kilimo na mifugo. Kwa hiyo haya yote kwa maana ya Mheshimiwa Rais wetu na maelekezo yake kwetu sisi timu ya mawaziri wanane, tuliagizwa kabisa kwamba tuende tukazimalize changamoto za wakulima na wafugaji wa nchi hii. Ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na timu hii ya mawaziri wanane iko kazini na tunaendelea kuzifanya hizo kazi. Alhamisi nitawasilisha taarifa yangu ambayo imesheheni maelezo ya kutosha juu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi toka Mheshimiwa Rais alivyoagiza kutekeleza katika utatuzi wa migogoro hii tumefanya nini. Katibu wenu wa chama cha wafugaji, katibu mkuu wa chama cha wafugaji nilimchukua kwenye ziara yangu. Nimezunguka halmashauri 152. Zote halmashauri zenye mifugo nimefika na kuongea na wafugaji na kuangalia changamoto zao. Yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba mifugo hii, wakulima na hifadhi zote zinahitajika kwenye taifa. Lakini sasa tunazisimamia vipi? Uwezo wetu na mipango yetu na sheria zetu zimekaaje katika kusimamia hizi rasilimali zote bila kuleta athari upande mmoja? Hilo ndio jambo ambalo ni la msingi, ambalo ni lazima kila Mtanzania, kila mtendaji wa serikali awe na uelewa huo kwamba mifugo inahitajika katika taifa hili, kilimo kinahitajika katika taifa hili, hifadhi zinahitajika katika taifa hili. Sasa hivi vyote tunavibeba vyote kwa pamoja na kuhakikisha kwamba kila kimoja kinabebwa katika maana ambayo haitaathiri kuwepo kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema hayo, niseme hivyo kwa ufupi kwamba sisi kama serikali tumeyachukua haya malalamiko yenu kwa uzito mkubwa. Siwezi kusema chochote kwa sasa hivi kwa sababu hata nyaraka zenyewe sijaziona. Nyaraka ziwepo, zitafanywa uchambuzi. Wataalamu wangu tayari nimeshawaita hapa, wataanza kuchambua kwenye ukumbi huu huu na leo hii kama kuna mambo ambayo yanahitaji kuwasiliana na wenzetu tutawasiliana nao leo leo. Kwa hiyo Tunawaahidi kabisa kwamba waheshimiwa wabunge, tuachieni tufanye hii kazi, na kama nilivyoahidi kwamba taarifa juu ya mambo haya tunayoendelea nayo mtajulishwa kwa kila jambo lilivyo. Kama ni la bwana la Mzee Lenina, na Mzee Lenina na mimi niungane kabisa na wafugaji wengine wote, niungane kuwapa pole kwa hayo mateso ambayo mmeyaeleza hapa. Lakini pia nakuambia kabisa kwamba muamini kwamba serikali hii ya awamu ya 5 iko kwa ajili yenu, ipo kwa ajili yenu. Na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hana mchezo katika swala la wananchi wake. Na ndio maana hata mliposema kwamba mnakuja kuniona, ningesema sina nafasi ya kuwaona, alafu akasikia kwamba waziri wa mifugo na uvuvi ameombwa kuonwa na wananchi amekataa, hana muda wa kuwaona, yangekuwa mambo makubwa. Kwa hiyo rais wetu hana mchezo, na hiki ndio anachokitaka, na naamini kabisa na mimi nimetimiza wajibu wangu, nimewasikiliza, lakini nipeni nafasi sasa ya kuchambua kwa kina haya mambo yenu, niyajue yako kwenye stages zipi, na upande mwingine kama iko mahakamani limekaaje, na kama ng'ombe kweli walishakufa limekaaje. Yote haya tutayaweka vizuri, alafu tutawapeni taarifa. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa bunge ni washukuru tena, wafugaji ni washukuru tena. Mlishavumilia, tupeni muda wa kushughulikia mambo yenu. Lakini pia
Mimi nilikubaliana na mazungumzo ya Mheshimiwa Waziri kwa kutusaidia kusema kwamba hili neno lenu la mifugo yenu nitalichukulia changamoto kufuatilia mpaka hadi mwisho.
Kwa hiyo unategemea nini? Mategemeo yako.
Mimi nategemea kwamba Mheshimiwa Waziri atanisaidia tu, maana katika mahakama yote tuliyotoka nayo na tulipewa ushindi wa kesi, naye ilikuwa ni ya serikali, lakini hukumu yote ya mahakama imetupiliwa mbali. Hata kama waziri naye atakuwa mpendwa wa wananchi wake, tutaona atakavyotusaidia. Maana mimi sidhani, kwa sababu mimi ninakata tamaa moja kwa moja. Mimi nimekata tamaa kwa ajili ya ulemavu wangu. Mimi nimezeeka, watoto 46 mpaka wakusanye au mpaka uje wauze watoto na akili yako yote uliyotafuta, sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho ni kigumu. Nimezungushwa zungushwa, nimeambiwa ili tatizo lako lote ni tamko la rais. Kwa hiyo mimi nilipenda nikamwonane tu na baba, japokuwa hata kama serikali imesema kwamba tutasaidia akiwa waziri wetu wa mifugo, mimi nitakubali nalo tu. Tanga.